Ninachosema ili kazi hii iweze kufanikiwa ya uinjilisti, tumruhusu Roho Mtakatifu ndiye roho wa kazi. Huyu ndio roho wa shughuli hii ya uinjilisti. Bila Roho Mtakatifu hakuna uinjilisti. Bila Roho Mtakatifu hakuna matokeo. Ili uinjilisti uwe na matokeo, lazima tumpe nafasi Roho Mtakatifu. Huyu Roho Mtakatifu ndiye anayeweza kuwafungua watu. Kumbuka tunakwenda kuwahubiri watu waliofungwa. Na Biblia inasema kwamba katika kitabu cha Luka sura ile ya 4 mstari ule wa 18 ya kwamba Roho wa Bwana yuko juu yangu. Tunaona Yesu mwenyewe anasema Roho wa Mungu yuko juu yake, amempaka mafuta ili kuhubiri wafungwa habari njema, ili kuwahubiri masikini habari njema. Kwa hiyo Roho Mtakatifu apewe nafasi kwa kila anayekwenda kumhubiri Yesu. Haleluya. Mpe nafasi Roho Mtakatifu, tumpe nafasi Roho Mtakatifu, tumtangulize Roho Mtakatifu. Yeye ndiye Bwana wa mavuno, yeye ndiye atakayewavuta makutano kumwendea Yesu. Naomba tuweze kusoma kitabu kile cha Luka sura ile ya 24 mstari ule 49. Luka 24 mstari ule wa 49. Luka 24 mstari ule wa 49, tunaona maneno hapa yanasema. Luka 24:49, Biblia yangu inasema, natazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uweza utakao juu. Narudia tena, natazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uweza utokao juu. Yesu Kristo baada ya kufufuka akawatokea wanafunzi wake, na baada ya kuwatokea wanafunzi wake akawaonya kwa maelekezo mengi, kwa sababu alijawa na hofu, kwa sababu alijawa na mashaka. Akasema, sasa kwa kuwa ninaondoka, imenipasa mimi niondoke, sasa natazama nawaletea ahadi ya Baba yangu, sasa msitoke hapa mpaka mvikwe uweza unaotoka wapi? Juu. Huo uweza ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye roho wa kazi. Kazi ya uinjilisti ni kazi, ni shughuli kama kazi nyingine zenye mapambano. Kwa hiyo tunakwenda kupambana na watu waliofungwa na nguvu za giza, waliofungwa na roho za dhambi. Hawawezi kuchomoka kwenye nguvu za dhambi bila kuhusika Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye atakayewafungua watu kutoka kwa, ndiye atakayewashauri watu kutoka kwenye nguvu za dhambi na kuweza kumrudia Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo mimi ninasema ya kwamba natazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba, kaeni humu hata mviko uweza unaotoka juu. Kwa hiyo hilo ni agizo la Yesu kwa kila mwamini aliyeokoka, aliyempokea Yesu, lazima ahakikishe katika kazi ya uinjilisti anaruhusu Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye atakayefanya mapenzi ya Mungu katika kazi ya uinjilisti kuufikia ulimwengu. Ili ulimwengu rudi kwa Mungu, unahitaji kuvutwa na nguvu ya kimungu. Haleluya. Kwa hiyo tuna kazi ya kumruhusu Roho Mtakatifu. Kazi hii ili iwe nyepesi ni kumruhusu Roho Mtakatifu. Kazi hii ili iwe na mavuno ni kumruhusu Roho Mtakatifu. Kazi hii ili iwe na matokeo ni kumruhusu Roho Mtakatifu. Roho huyu ndiye roho wa kazi. Roho huyu ndiye roho anayetenda. Ndiye atakayetuwezesha tutakapokuwa tunaweka mikono juu ya wagonjwa, tutakapokuwa tunashauri watu wamrudie Yesu. Yeye ndiye atakayesema na watu kutoka mioyoni ya kwamba hakika mimi ni mtu mwenye dhambi. Yeye ndiye atakayemshauri kwa mtu yule, atakayemhukumu ya kwamba wewe katika ubaya huu wewe unapotea, katika ubaya huu hutamwona Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiye anayeweza, atakayefanya kazi hii katika uinjilisti. Ili tuone uinjilisti wenye matokeo, lazima tumruhusu Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni nguvu ya Mungu. Haleluya, haleluya. Mahali penye Roho Mtakatifu pana matokeo. Mahali penye Roho Mtakatifu pana msaada. Mahali penye Roho Mtakatifu pana majibu. Mahali penye Roho Mtakatifu pana ushindi kwa watu. Mahali penye Roho Mtakatifu panafungua watu. Kuna maeneo mengine unakuta kijiji ni kigumu, mahali hapo anga ni gumu, Lakini wakiingia watu wenye Roho Mtakatifu, kijiji kinafunguka, eneo linafunguka, watu wanafunguka hata kimaendeleo. Kuna mdogo wangu ni mchungaji, wakati akielekea eneo fulani Igumbilo kule mbele panaitwa Uronge. Pale mahali inaonekana palikuwa wakati huo nyakati za nyuma alikuwa hadi nguvu za giza zilikuwa zinaongea, ndio maana palikuwa panaitwa nini? Uronge. Watu wanaongea, mizimu inaongea. Sasa nasema miaka hiyo palikuwa mahali pale huwezi ukakaa, mtu hawezi akafanya biashara akastahimili, hawezi, maana pamekaliwa na nguvu za kigiza. Lakini walipoingia, injili ilipoingia kijiji kile cha Ulonge hapa Igumbilo mbele, sasa ukienda eneo lile watu wanaingia wengi, panafunguka, wanajenga, wanafanya biashara, watu wanakaa, wanastawi. Kwa sababu gani? Giza linaondoka, nuru inaingia. Kwa injili inapopenya katika nguvu ya Roho Mtakatifu, panakuwa na matokeo, panakuwa na kufunguka kwa watu, ufahamu unarejea kwa watu. Bwana Yesu apewe sifa. Tuombe Mungu ahusike katika huduma hii ya uinjilisti kwa kupitia Roho wake Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye anayeweza kuleta majibu makubwa kwa watu. Ulimwengu umekamatwa na nguvu za giza. Shetani ni roho chafu. Shetani ni nguvu mbaya ya kipepo wabaya iliyokamata dunia. Wamiliki wakubwa wa dunia ambao wana mambo mengi wanatawaliwa na nguvu za giza. Ili wapate kufunguliwa lazima kuwepo na nguvu ya Roho Mtakatifu. Na Mungu alilijua hili, akaona kwamba hapana, hawa wanafunzi hawataweza kufanya kazi yenye matokeo bila nguvu, na waletea ahadi ya Baba, kaeni humu humu Yerusalemu hata mvikwe uwezo unaotoka juu. Ndio maana kitabu cha Matendo ya Mitume tunaona kuanzia sura ya kwanza, baada wa mitume, baada ya kujazwa siku ya Pentekoste Roho Mtakatifu, tunaona hata wale watu ambao walikuwa ni waoga kama Petro, anaanza kusimama siku ile, anaanza kuhutubia makutano, anasema ndugu zangu sikilizeni, sio hii ni saa 3 ya mchana, ni asubuhi, watu hawajalewa. Maana watu walidhihaki ya kwamba watu wamelewa baada ya kuona mbona watu wanaongea lugha nyingine, kumbe ni Roho Mtakatifu ameshuka. Akaanza Petro akasimama kwa ujasiri akasema, hapana, sikilizeni jambo hili, watu hawajalewa, isipokuwa ni ile ahadi ya Baba ambayo Nabii Yoeli alinena ya kwamba siku za mwisho Mungu atamimina Roho wake juu ya wote wenye mwili. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndio roho wa kazi ya uinjilisti. Uinjilisti bila Roho Mtakatifu ni sawa tu na kutimiza sheria tu, na watu hawataokoka na watu hawatabadilika. Ili watu wabadilike lazima husike Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye roho wa mavuno. Roho Mtakatifu ndiye roho wa mavuno. Anaposema Yesu mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache, maanake walio na Roho Mtakatifu ni wachache. Waliojaa na nguvu hii kukabili ulimwengu ni wachache. Tumwombe Bwana mavuno ainue watu waliojaa nguvu ya Roho Mtakatifu ili ulimwengu upate kufunguliwa. Roho Mtakatifu ni roho wa kazi, ni roho wa shughuli, ni roho kitendea kazi namba moja anayelithibitisha neno la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba tusome kitabu kile cha kitabu cha Wakorintho wa pili 6 mstari ule wa kwanza. Mungu anafanya kazi pamoja na sisi kupitia Roho wake Mtakatifu. Mungu anafanya kazi pamoja na sisi kupitia Roho wake Mtakatifu. Mstari ule wa kwanza kitabu cha Wakorintho wa pili anasema, nasi tukitenda kazi pamoja naye twawasihi msipokee neema ya Mungu bure. Kwa maana nasema wakati uliokubalika na alikusikia, siku ya wokovu na alikusaidia. Mungu anafanya kazi pamoja na sisi. Anafanya kazi pamoja na sisi kwa njia gani? Kwa njia ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye kitendea kazi. Wengine wamefundisha kana kwamba mafuta na viberiti na vitu vingine ndivyo vinaweza kuokoa watu. Hapana. Roho Mtakatifu ni nguvu halisi ya Mungu. Roho Mtakatifu ni uwezo halisi wa Mungu. Roho Mtakatifu ni mamlaka halisi ya kimungu. Hiyo Inayofungua makutano, hiyo ndio inayofungua dada zetu, baba zetu, majirani zetu waweze kumpokea Yesu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiyo roho wa kazi. Nasema Roho Mtakatifu akiwepo, manake Yesu yuko pamoja na sisi kupitia Roho Mtakatifu. Yesu yuko pamoja na sisi katika kutenda kazi ya uinjilisti kupitia Roho Mtakatifu. Yesu yuko pamoja na wanafunzi waliompokea Yesu Kristo katika huduma ya uinjilisti kupitia Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu manake tunapoona anatenda kazi, manake Yesu yuko pamoja na sisi. Haleluya. Tusome Matendo sura ile ya 5 mstari ule wa 12. Matendo sura ile ya 5 mstari ule wa 12. Matendo sura ile ya 5 mstari ule wa 12. Biblia inasema, na kwa mikono ya mitume zikafanyika ishara na maajabu mengi katika watu, na watu wote walikuwako kwa nia moja katika ukumbi wa Sulemani. Biblia inasema, na kwa mikono ya mitume zikafanyika ishara na maajabu mengi katika watu. Kwa hiyo ili kazi hii iwe na matokeo, lazima Roho Mtakatifu. Kanisa la kwanza liliruhusu Roho Mtakatifu. Liliruhusu Roho Mtakatifu, ndio maana likakuwa kwa kasi, likaongezeka kwa kasi, watu wakafunguliwa vifungo vyao, hata waliokuwa na uganga, hata waliokuwa na ushirikina wakaweza kuponywa, hata vijakazi waliokuwa na wakati mwingine na mapepo ya waguzi wakaponywa, hata watoto wasikewa wale ambao walikuwa wanapunga mapepo kwa kupitia huduma ya mitume wakaweza kubainika mpaka mapepo yenyewe yakasema, Paulo tunamjua na Yesu tunamjua, ninyi ni akina nani? Kumbe walio na Roho Mtakatifu wanajulikana. Walio na Roho Mtakatifu wanajulikana popote anapopeleka na kufikia ulimwengu katika injili ya Yesu Kristo, wanajulikana, wanatambulikana, sio watu wa kubahatisha. Haleluya. Kwa tumruhusu Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye kitendea kazi cha Mungu kwetu. Ametushirikisha Roho wake Mtakatifu ili tunapokwenda ndiye atakayetupa ujasiri, ili tutakapohubiri ndiye atakayetupa neema ya kubaini huyu ana Roho wa Mungu, huyu ana Roho wa Mungu, huyu ameokoka, huyu hajaokoka. Roho Mtakatifu ndiye atakayetupa nafasi ya kubaini tunapozungumza na watu juu ya neno la Mungu katika uinjilisti, kujua huyu ana Yesu au hana Yesu. Haleluya. Kwa hiyo tukimruhusu Roho Mtakatifu, kazi ya injili ni rahisi. Ni rahisi kabisa. Tena ni kitu kichema chenye matokeo. Kwa Roho Mtakatifu pia ndiye anayelithibitisha neno la Mungu. Roho Mtakatifu ndiye anayelithibitisha neno la Mungu. Najua kitu hiki nikashangaa. Kuna mwaka mmoja tukaenda kuhubiri. Wakati tukihubiri mikutano ya mawindo, tuliwahi tenga mkutano mmoja pale Sabasaba. Sasa wakati tukihubiri, tunahubiri, mama moja akawa anapita mbele. Anapita mbele. Sasa mimi sikujua nini kimetokea. Napanda jukwani, mama yule anapita anakatiza mbele za watu. Sasa kitendo cha kupita mbele za watu, sijui alikuwa na kitu gani, akawa anaongea ongea mdomoni. Ghafla akaenda chini. Alipoenda chini akainuka, akaanza kutukana. Nyewe warokole washirikina, nyewe warokole wachawi, akatukana, akatukana, akatukana. Mimi nikaanza kushangaa, kuna kitu huyu mama kimemkuta. Kuna jambo limemkuta huyu mama. Sio jambo la kawaida. Hawezi kaanza kutukana watu hivi hivi. Kuna jambo limemtokea. Yamkini alikuwa anawanga, amekutana na Yesu. Na Yesu amempa adabu. Roho Mtakatifu analithibitisha neno. Ndio maana mara nyingi tukihubiri, ukiombea watu, wewe usiwe na shaka. Ombea watu kwa sababu na Roho Mtakatifu. Umesema na mtu juu ya neno la Mungu, weka mikono juu ya mtu aliyempokea Yesu au anayetaka kumpokea Yesu, ni Mungu atajithibitisha kuponya magonjwa, kufungua watu kwa mikono yako. Ndio maana sasa kwa mikono ya kina Paulo zikatafanyika ishara na maajabu. Mwambie mwenzako, kwa mkono wangu Mungu anaweza kunitumia. Kwa mkono wangu Mungu anaweza kanitumia. Kwa mikono yetu sisi tulio, Mungu anatumia kuwafungua watu waliofungwa. Kitabu cha Waebrania 4:12 anasema, maana neno la Mungu li hai.
Tena lina nguvu. Tena lina nini? Lina nguvu. Hiyo nguvu inayozungumzwa ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Neno limevuviwa. Neno lina uweza. Neno lina mamlaka ya kimungu katika nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunapopeleka uinjilisti kwa ulimwengu huu uliofungwa na dhambi, uliofungwa na uasherati, uliofungwa na uzinzi, uliofungwa na ukahaba, uliofungwa na ujambazi, Roho Mtakatifu akihusika, majambazi wanakuja kwa Yesu. Roho Mtakatifu akihusika, wazinzi wanakuja kwa Yesu. Roho Mtakatifu akihusika, makahaba wanaacha ukahaba, wanarudi kwa Yesu. Roho Mtakatifu akihusika, washirikina wanaacha ushirikina, wanarudi kwa Yesu. Roho Mtakatifu akihusika, walevi wanaacha ulevi, wanarudi kwa Yesu. Kwa sababu kazi ya injili ina uweza, na huo uweza ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Wapendwa, yupo Roho Mtakatifu. Wapendwa, yuko Roho Mtakatifu. Tuufikie ulimwengu, tumruhusu Yesu, tuwe tayari. Bwana atakuwa pamoja na sisi akilithibitisha neno lake. Biblia inasema na ishara na miujiza itafuatana na hao waaminio kwa jina langu. Anayemwamini Yesu anazo ishara, na hizo ishara anayezithibitisha ni Roho Mtakatifu kupitia neno la Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Roho Mtakatifu ni roho wa shughuli, ni roho wa kupambanua, ni roho wa kujua, ni roho anayefahamu yote yote yote, ni roho anayeweka dhambi hadharani ndani ya moyo wa mtu, hata kama ni mkaidi, hata kama ni mgumu, hata kama anajificha, Roho Mtakatifu ndiye anayefichua dhambi. Tunapopeleka injili kwa ulimwengu, Roho Mtakatifu atakuwa anathibitisha kwa watu, anasema na mioyo yao ya kwamba wewe ni mwenye dhambi, wewe ni mwenye dhambi, hata kama umejificha, hata kama upiti mbele kwa majukwaa, hata kama ukubali kwamba Yesu anaokoa, lakini wewe ni mwenye dhambi. Biblia inasema siku ile ya Pentecost watu wakachoma mioyo yao, wakachoma mioyo yao kwa hotuba ya Petro, wakaunguzwa mioyo yao kwa hotuba ya Petro. Akasema, Petro, tufanyeje ndugu zetu? Akasema, tubuni mkabatizwe kwa jina lake Yesu mpate ondoleo la dhambi. Kupitia Roho Mtakatifu watu watakuwa wanapata ondoleo la dhambi. Kupitia Roho Mtakatifu ulimwengu unapata ondoleo la dhambi. Kupitia Roho Mtakatifu ulimwengu unafunguka, unafunguka, giza linaondoka, nuru inaingia. Giza linakimbia, nuru inatawala. Kwa kupitia Roho Mtakatifu ulimwengu unakuwa unamujia Yesu. Haleluya, haleluya. Roho Mtakatifu ndiye anayehusika katika kazi ya Injili. Injili ni uweza, Injili ni uweza, Injili ni uweza wa Mungu, lakini muhusika katika hili ni Roho Mtakatifu. Ndiye anayetia nguvu, ndiye anayeleta ujasiri, ndiye anayefungua watu, ndiye anayepambanua, ndiye anayehukumu watu ya kwamba usipotubu unakwenda motoni, usipotubu utahukumiwa, usipomwamini Yesu utahukumiwa. Haleluya. Kwa hiyo Roho Mtakatifu apewe nafasi. Tumpe nafasi Roho Mtakatifu popote pale tunapofanya kazi ya uinjilisti, tumruhusu Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni nguvu halisi ya Mungu, wala sio vitambaa, wala sio machui, wala sio udongo. Hawezi kumfungua mtu udongo, hawezi kumfungua mtu udongo, hawezi kufungua mtu eti mafuta haya ya taa, mafuta na viberiti. Huo ni udanganyifu kabisa. Anayeweza kuleta kazi ya majibu kwa mwanadamu aliye katika dhambi ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye anayefungua aliyofungwa. Yesu anasema, Roho wa Bwana yuko juu yangu, amenipaka mafuta kuwahubiri masikini habari njema, waliofungwa kufunguliwa kwao. Hakuna mwenye dhambi anayeweza kufunguliwa bila Roho Mtakatifu. Hakuna, hakuna. Hata angekunywa mafuta, hata angekula viberiti, hata angepewa nyanya, hata angepewa chochote, hawezi kufunguka. Lazima Roho Mtakatifu ahusike. Bwana Yesu apewe sifa. Wakaribishe timu waweze kupita hapa mbele. Roho Mtakatifu apewe nafasi katika kazi ya Injili. Kwa leo tuishie kwenye kipengele hiki.
Kinachosema Roho Mtakatifu ndio roho wa shughuli, ndio Roho Mtakatifu anayeweza kuleta mavuno makubwa, ndiye anayeleta watu wapate nuru, ndiye anayeweza kufungua watu wampokee Yesu. Kwa Roho Mtakatifu ni kila kitu. Haleluya! Sisi jeuri yetu ni Roho Mtakatifu na neno la Mungu, na neno la Mungu ndilo Roho Mtakatifu analithibitisha. Kwa hiyo tunapopeleka Injili, maana yake tunampeleka Roho Mtakatifu kwa watu, tunapeleka neno la Mungu kwa watu, na watu watafunguliwa na kumpokea Yesu maelfu elfu. Tunaona katika huduma ya Yesu makutano walimfuata, walimkimbilia, wengine wakagusa pindo la vazi la Yesu, kwa sababu uweza ulikuwa ukimtoka, mamlaka ilikuwa ikimtoka, nguvu ilikuwa ikimtoka. Na sisi tukienda katika kazi ya uinjilisti kumruhusu Roho Mtakatifu, matokeo makubwa yatatokea na watu watamjua Yesu. Mungu alibariki neno lake.
Tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Haleluya. Bwana, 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 Bwana tunakutukuza Bwana. Bwana, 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 Bwana twakutukuza. Bwana, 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 Haleluya, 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 haleluya. Shangilia Yesu. Oh Bwana, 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 twaliinua jina lako Yesu. Bwana twakutukuza. Wewe ndiwe Bwana. Wewe ndiwe Bwana. We Bwana, we Bwana. Bwana twakutukuza. Haleluya. Shangilie Bwana Yesu. Basi tutakwenda kumtolea Mungu wetu matoleo na kisha tutaendelea. Hakuna mwingine tena. Roho shuka tena. Roho shuka tena. Wewe Roho shuka tena.
Shuka tena.
Roho shuka tena,
Roho, wewe Roho, Roho shuka tena, wewe Roho shuka tena sasa, Roho,
shuka tena, Roho shuka tena,
wewe Roho, wewe Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, oh, kama siku ya Pentekoste Bwana, tunakuhitaji ushuke sasa.
shuka tena,
Wewe Roho, Roho, oh, kama siku ile siku ya Pentekoste, tunakuhitaji Roho, kashuke sasa, ukatujaze tena.
shuka tena,
Oh, kama siku ya Pentekoste Bwana, tunauliza ule ujazo wa Roho wako Bwana, utujaze Baba, tujaze na nguvu zako. Kama siku ya Pentekoste, tujaze na ule uweza wako Bwana, tujaze na nguvu zako Mwokozi mwaminifu, tujaze na mamlaka zako, tujaze na nguvu zako, ili Bwana tukatende yaliyo sahihi Mwokozi.
Baba, kwa neno lako nakuja mbele zako Mungu wetu. Asante kwa wema wako.
Jiachie mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana sasa. Roho Mtakatifu yuko mahali hapa. Mruhusu Roho Mtakatifu akutie nguvu. Mruhusu Roho Mtakatifu akuwezeshe katika kazi ya kuufikia ulimwengu. Mruhusu Roho Mtakatifu akuwezeshe. Tenda mbele zako, nenda mbele za Bwana. Mruhusu Roho Mtakatifu afanye kitu katikati ya maisha yako. Ukiruhusu Roho Mtakatifu atashughulika katika maeneo yote. Baba, katika jina la Yesu Kristo, umetufundisha siku hii ya leo umuhimu wa Roho Mtakatifu katika huduma, umuhimu wa Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Maana Roho Mtakatifu ndio kila kitu. Roho Mtakatifu ndio nafsi ya Mungu. Ndivyo Bwana tunatambua kuruhusu Mungu kututembelea, kukuruhusu Mungu ukafanya kazi katikati yetu, kukupa nafasi Roho Mtakatifu ukahudumu ndani yetu, ukatujaza ndani yetu, ndipo ambapo Bwana tutaweza kufanya mambo kwa mafanikio. Tunaliweka kanisa lako mikononi mwako. Ni kweli mara nyingine tumekwenda sisi wenyewe tukamwacha Roho Mtakatifu nyuma. Ni kweli mahali pengine tumejisogeza kwa nguvu zetu, tumekwenda kwa uweza wetu, tumekwenda kwa nguvu zetu, lakini neno lako linasema si kwa uweza wala kwa nguvu zetu, bali kwa Roho Mtakatifu. Nasi Baba tunatambua siku hii ya leo kwamba maana mara nyingi tumekwenda kwa nguvu zetu, tumekwenda kwa mamlaka yetu, tumekwenda kwa kujisikia sisi wenyewe. Naomba Roho Mtakatifu, chukua nafasi katikati ya kanisa lako, chukua nafasi kwa watu wako, chukua nafasi kwa kina mama hawa, chukua nafasi kwa kina baba hawa, chukua nafasi kwa ajili ya sisi sote. Bwana tunakuhitaji, Roho Mtakatifu tunakuhitaji. Wewe ndio nguvu ya uinjilisti. Palipo na Roho Mtakatifu utatupa ujasiri, kama ambavyo Bwana ulimpa ujasiri Petro wa kuweza kusimama na kushuhudia habari njema. Ndipo ambapo Bwana tunaamini kabisa Roho Mtakatifu utatupa ujasiri, utatupa ujasiri, utatupa ujasiri, utatupa ujasiri, utatupa ujasiri, utatupa ujasiri, utatupa ujasiri. Baba tunasema asante. Roho Mtakatifu utatubadilisha na kutuvika nguvu kama vile ambavyo ulimpa mtumishi wako Sauli na hatimaye akaitwa Paulo. Baba ulimbadilisha akawa mtu wa tofauti. Tunakualika Roho Mtakatifu ukalibadilisha kanisa lako, ukabadilisha kina mama hawa, ukabadilisha kina baba hawa, ukabadilisha vijana hawa, ukatubadilisha Baba, tukawa na nguvu mpya, tukawa na nguvu mpya, tukakutumikia wewe kwa nguvu mpya katika jina la Yesu Kristo. Tunapoendelea na maombi sasa, ingia omba kwa ajili ya mahitaji yako binafsi kwa dakika chache. Sema na Mungu wako sasa, sema na Mungu wako sasa. Kile unachojisikia kusema kwa Mungu wako. Yuko Roho Mtakatifu hapa, yuko Roho Liko wingu la Roho Mtakatifu. Ingia, zama ndani ya wingu la Roho Mtakatifu. Tamka kitu mbele za Bwana, tamka kitu mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu, tunakuja mbele zako Baba, nalileta kanisa lako Baba, nawaleta watu wako hawa Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, naomba watembelee watu wako, liguse kanisa lako, waguse kina mama, waguse vijana, waguse kina baba, liguse kanisa lako, liguse kanisa lako, gusa watu wako Baba. Rabakaria basaka rindorobo kuriobosika rikasaka raboriana rianarabo kuriabasika rikasaka raboriano riondorobo kuriabasaka rikasaka rabakaria rindarabakaria basaka rikasaka rabo riandarabakaria basaka rikosokorobo, katika jina la Yesu. Baba, tembea katikati ya watu wako, tembea katikati ya watu wako, gusa mahitaji ya mama huyu, gusa mahitaji ya baba huyu, gusa mahitaji ya kijana huyu, gusa mahitaji ya mtu huyu, gusa mahitaji ya huyu, hata anayetusikiliza kwa njia ya mitandao ya kijamii. Baba, gusa mahitaji yake, gusa mahitaji yake, gusa mahitaji yake. Rabakaria basaka rikasaka rabakaria rindarabakaria basaka rikasaka rabariandara rodorobosikaraba. Gusa mahitaji yake, gusa mahitaji yake, gusa mahitaji ya kila moja aliyefika katika ibada hii, hata anatufuatilia kwa njia ya mitandao ya kijamii. Gusa mahitaji yao Baba, gusa mahitaji yao Baba, gusa mahitaji yao Baba, gusa mahitaji yao Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tembelea kanisa lako, tembelea watu wako, tembelea kanisa lako, tembelea watu wako, tembelea watu wako, wageuze watu wako, watie nguvu watu wako, wawezeshe watu wako, watangulie watu wako. Fanya upenyo wa kiuchumi katikati ya maisha yao, fanya upenyo katikati ya maisha yao, leta amani katikati ya watu wote. Ambaye Baba amefika mahali hapa, anapoondoka mahali hapa akaondoke akiwa mtu wa tofauti, akaondoke akiwa mtu wa tofauti, akaondoke akiwa mtu wa tofauti, katika jina la Yesu. Rabakaria basaka rindarabakaria basaka rindarabakaria basaka. Tukiwa katika hali ya maombi, unalohitaji lolote unataka tumwambie Bwana, utanyoosha mkono wako pale ulipo, nami nitakwenda kufanya huduma ya maombezi kwa ajili yako. Na Mungu ambaye anajua, anakujua jinsi ulivyo, ndio ambao alimwambia hata Yeremia, alimjua tangu tumboni mwa mama yake. Ndivyo Mungu anaijua hata shida yako. Unaponyoosha mkono pale ulipo, Mungu anakwenda kutenda. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naomba uiangalie mikono hii iliyo juu. Naomba uangalie watu hao ambao wamenyoosha mikono yao juu, ikiwa ni ishara ya unyenyekevu mkuu, ikiwa ni ishara ya kushuka mbele zako, ikiwa ni ishara ya kutambua pasipo wewe hawawezi, ikiwa ni ishara ya kutambua ya kwamba wewe ndio kimbilio lao. Hivyo sasa Baba, nawaleta watu hawa mikononi mwako. Ninamleta mama huyu mikononi mwako, ninamleta baba huyu mikononi mwako, ninamleta kijana huyu mikononi mwako. Haja ya moyo wake Bwana wewe unaijua, nami sasa namsogeza mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Naomba Bwana kutana na mahitaji yao katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, pokea hitaji lako, pokea hitaji lako, pokea hitaji lako. Ikiwa ni hitaji la kimwili, pokea hitaji lako, pokea uponyaji, pokea uponyaji. Ikiwa ni hitaji la nguvu ya kiroho, pokea, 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 pokea. Ikiwa ni hitaji la upenyo wa kiuchumi, pokea, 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 pokea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea uzima, pokea baraka, pokea uponyaji katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hata wewe unatazama kwa njia ya mitandao ya kijamii, sasa nakukabidhi mbele za Bwana, ukapokea hitaji lako sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea, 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 pokea. Asante Yesu. Nenda mbele za Bwana kwa dakika moja, mwambie Bwana asante, maana nimepokea. Mwambie Bwana asante. Baba, tunakuja mbele zako, tunakushukuru wewe.
Tunakuhimidi wewe, tunakutukuza wewe, tunalibariki jina lako. Umekuwa pamoja nasi Bwana katika ibada hii, ukamtumia mtumishi wako atufundishe mahusiano ya Roho Mtakatifu na huduma ya uinjilisti. Na tunakushukuru Bwana kwa sababu umesema na kanisa lako, umesema na kanisa hili na ukasema na kanisa la ulimwengu. Watu wote wanatufuatilia kwa njia mbalimbali, ndivyo ambavyo Bwana amesema nao. Asante Bwana kwa ajili hata maombi na maombezi ambayo Baba tumeyaomba asubuhi ya leo. Baba tunakutukuza wewe, maana Bwana umetenda. Tukamshangilie Mungu sasa katika jina la Yesu. Na namkabidhi kila mmoja wetu aliye katika ibada hii anapoondoka mahali hapa, ninaomba Baba ukaondoke pamoja naye, ukatembee pamoja naye popote atakapokanyaga kwa nyayo za miguu yake. Naomba Bwana ukapate kuwa pamoja naye kama ulivyomwapia Musa na ukamwapia Yoshua. Na naomba Bwana na watu wako nyayo za miguu yao zinapokanyaga, kama ni eneo la kazi, kama ni eneo la biashara, kama ni eneo lolote lile, basi naomba Bwana nguvu zako zikapate kuwa pamoja nao katika jina la Yesu. Baba tunakuomba wewe, tukikabidhi na ibada ya jioni ya maombi tunaiweka mikononi mwako, tukikabidhi na sadaka hii tunaiweka mikononi mwako, na yote tunaiweka mikononi mwako sasa katika jina la Yesu. Baba tunakuomba wewe,